Yes, ni kwa wakati mwingine tena, karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unajiunga na channel hii ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kuzipokea taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Na kubwa zaidi ni kuendelea kumulika kile ambacho kinatokea katika soka. Na kwa sasa tunafahamu taarifa ambayo imekuwa ikisambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama ufahamu taarifa ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia imeweza kutolewa tamko na baadhi ya viongozi wa kidini, ni taarifa ambayo inahusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na nikukumbushe tu kwamba ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwenye siku ya Simba au Simba Day kuliweza kuwa na performance ya msanii Tundaman ambayo aliweza kuifanya kwa aina yake, tafsiri ambayo imekuja kutokea kuwa kubwa, lakini pia kuendelea kutolewa matamko mbalimbali na baadhi ya wadau mbalimbali wa soka, lakini pia kiongozi wa dini ambaye pia ameweza kusimama na kutolea tamko kwa kile ambacho kilitokea. Nikukumbushe tu kwamba Tundaman aliweza kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa akiwa ndani ya jeneza, lakini pia kulikuwa na msalaba ambao umeweza kuandikwa Utopolo, msalaba ambao uliweza kutumika katika performance ile, lakini pia jeneza pia liliweza kutumika kwa kiasi chake, maana pindi ambapo aliweza kuingia kwenye ukumbi ule au kwenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa aliweza kutokea akiwa ndani ya jeneza, jeneza ambalo lilikuwa limenakshiwa vilivyo kama majeneza mengine, lakini pia msalaba ambao ulikuwa umeandikwa Utopolo. Na nikukumbushe kwa Wakristo huwa wanatumia jeneza kipindi ambapo wanafanya mazishi, lakini pia msalaba ambao huwa unatumika kwenye kuandika jina la yule ambaye amefariki, lakini pia kuandika siku ya kuzaliwa kwa yule mtu ambaye amefariki, lakini pia siku ambayo ameweza kufariki. So kitu ambacho kimeweza kuleta tafsiri tofauti na tumeweza kuona Mchungaji Josephat Gwajima, lakini pia mbunge wa jimbo la Kawe ameweza kutoa tamko na kuweza kuwasihi viongozi wa Simba kuweza kuomba radhi, lakini nimeweza kukusogezea hiyo taarifa, na kama imeweza kukupita unaweza kusogea kwenye ukurasa wangu wa YouTube kama kawaida ukaweza kusqueeze na kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho aliweza kukiandika. Ile kwa sasa ni kusogezee ile taarifa ambayo imeweza kutolewa na Simba ya kuweza kuomba radhi kwa jinsi ambavyo imeweza kuandikwa, ili pia uweze kuona ni kwa namna gani ambayo Simba wameweza kuchukulia kwa ukubwa kile ambacho kiliweza kutokea. Klabu ya Simba kupitia ukurasa wake wa Instagram imeweza kuposti na kuandika hivi: kumradhi kwa herufi kubwa, kisha wakaweka logo ya Simba kama unavyoweza kuitazama hapo. Klabu ya Simba inaomba radhi kwa waumini wa dini ya Kikristo, viongozi wa madhehebu yote ya Kikristo, serikali, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na jamii kwa ujumla kwa usumbufu uliojitokeza kwenye tamasha letu la Simba Day Agosti 8 mwaka huu. Katika tamasha hilo, msanii Khalid Ramadhani Tunda maarufu kama Tundaman aliingia uwanjani kutumbuiza, ambapo alitumia mavazi, vifaa na ishara ambayo vimeibua hisia na kuwakera wengi, hasa waumini na viongozi wa dini ya Kikristo. Kwa kuheshimu imani za watu wote, tumelazimika kuomba radhi kwa tukio hilo. Hata hivyo, kabla ya onyesho hilo, Simba hatukufahamu kama Tundaman atatumia aina hiyo ya maudhui, kwani siku ya majaribio hakufanya hivyo. Vile vile tumewataka wasanii hao waombe radhi kwa jamii, ambapo amekiri na kuahidi kufanya taratibu stahiki katika kuomba radhi na kujutia kosa hilo. Imetolewa na management ya Simba Sports Club Agosti 10 mwaka 2022. Kama ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii, basi ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba utaweza kukutana na taarifa hiyo. Wamefanya jambo jema kweli kweli kwa kuweza kuheshimu imani za watu, lakini pia kwa kuweza kuheshimu kile ambacho kiliweza kutokea, lakini pia kuonyesha ukubwa wa jinsi ambavyo Simba imekuwa ikijijenga na kujiimarisha ikiwa na mashabiki wa dini zote. Haiwezi kuchagua na kusema kwamba au kuweza kupuuzia kile ambacho kilitokea, basi imeweza kuomba radhi na mimi nimeweza kukusogezea radhi ambayo Simba wameweza kuiomba. Bwana, till next time, usisahau kusubscribe, like pamoja na comment, tutakuwa umetisha kinoma noma. I got you.